Tunajua ya kwamba imegharimu mkono wa Bwana wewe kupatikana hapo na mimi nipatikane hapa, umegharimu mkono wa Bwana. Kwa hivyo tuko na sababu sote kamili za kusema ni asanti, na tuko na sababu sote kamili za kushukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Situpigie aliyetuongoza maombi makofi mazuri. Bwana akubariki, umetupeleka vizuri na tunahisi uwepo wa Bwana pamoja nasi. Ninawaongoza siku ya leo neno la Bible study nikiwa nimeokoka na Yesu amekuwa mwema na mwaminifu maishani mwangu. Hakika ubali huu nimetembea, nimeona mkono wa Bwana na hisi ya kwamba nitaendelea kumtizamia na kumwaminia maisha yangu. Na kuna mambo kadhaa ambayo ninataka tujifunze siku ya leo kupitia kuwezeshwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, na mambo ambayo ninataka tusome, ninataka tujifunze kuwa umuhimu wa kuwa na kibali. Umuhimu wa kuwa na kibali ama umuhimu wa kutembea na kibali. Sisi zote tunajua ya kwamba kibali hupatikana kutoka kwa Mungu. Kibali hupeanwa na Mungu, na kibali sio watu wote wanakuwa na ile kibali. Lakini ninamshukuru Mungu ni kwa sababu amekubali sisi tutembee na tupate kibali chake. Na ndiposa sasa asubuhi ya siku ya leo ninataka tujifunze umuhimu wa kutembea na kibali cha Mungu. Na kuna mambo ambayo kadhaa tutasoma na watu kadhaa katika Biblia. Na kwanza tutajifunza vile Musa alipokuwa amechaguliwa na Mungu aende akaokoe wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, nchi ya Misri. Sisi sote tunaelewa maandiko katika kitabu cha Kutoka 33 na mstari wa 12. Vile Mungu walikuwa wakijadiliana na Musa. Na wakati Mungu alitamani kuokoa wanawake wana wa Israeli katika utumwa, kuna maneno aliambia Musa. Akamwambia Musa, nimeona watu wangu wanateseka sana katika ile nchi ya utumwa, na ninaona watu wangu wanateseka sana mikononi mwa Firauni. Na kwa hivyo ninataka wewe uamuke, uende ukawaokoe wanangu wana wa Israeli. Ninamshukuru Bwana ni kwa sababu ukisoma lile neno utapata maneno kadhaa ambayo Musa aliuliza Mungu. Na akamuuliza jambo la kwanza, Mungu, umeniambia niende tutoke na wana wa Israeli. Nipe ishara ni nani atakayetuongoza. Nipe ishara ni nani atakayetuongoza. Kwa hivyo Musa alielewa na akajua vizuri ya kwamba kuondoka si kuondoka na kuenenda si kuenenda. Alijua ya kwamba kuna kitu ninahitaji ndio niondoke, ndio nipate kuanza safari na wale wana wa Israeli. Kuna mambo ambayo ninafaa kujua. Kuna mambo ambayo yanafaa kuwa maishani mwangu. Kuna mambo ambayo ninafaa ikuwe ni thibitisho kwamba wewe Mungu ndiye umesema haya mambo. Na ndiposa unakuta ya kwamba Musa akauliza Mungu, nionyeshe ni nani tutatembea naye. Nionyeshe ni nani atakayetuongoza. Kwa hivyo ninataka kusema Musa alitamani kujua nitakapoanza hii safari tutaongozwa na nani, tutaenenda na nani. Na ndiposa Mungu akamwambia, umekubalika machoni mwangu, na ndiposa ninakutuma ni kwa sababu wewe umepata kibali. Kwa hivyo ninataka uone ya kwamba kwa sababu ya Musa kuwa na ile kibali, kwa sababu ya Musa kupata kibali machoni mwa Mungu, ile safari hata kama ilikuwa ngumu waliweza kutembea. Hata kama ile safari ilikuwa na mambo mengi, ilikuwa na mauzito mengi, ni kwa sababu Musa alipata ile kibali kutoka kwa Mungu, walipata kuondoka na kutembea. Na maandiko ya Mungu ukiendelea kusoma utaona ya kwamba ikawa ni vigumu mno Firauni kuashiria wale wana wa Israeli watoke. Ikawa ilikuwa jambo gumu, lakini kwa sababu Musa aliongozwa na kibali cha Mungu, aliweza kuhitimu mambo yote ambayo alikuwa anahitajika kufanya. Aliweza kutembea na wana wa Israeli, akawaongoza hadi mahali Mungu alitamani wafike. Kwa hivyo ninataka kusema ya kwamba ni muhimu sana, ama ni jambo la umuhimu sana kujua katika maisha yako ama jambo lolote ambalo unafanya, je, ninacho kibali cha Mungu? Kwa sababu kuna mambo ambayo tunapata kupitia kibali cha Mungu. Kuna mambo mengi ambayo tunapata. Kibali hufanya wewe upiganiwe vita.
Tutasoma mambo kadhaa kama mambo matatu hivi, na tutaona ya kwamba kibali hufanya mtu apiganiwe vita. Kibali pia hufanya mtu anawiri katika lile jambo ambalo anafanya. Na mtu wa kwanza ambaye ninataka tujifunze naye ni mtu anaitwa Yusufu. Tutasoma lile neno katika kitabu cha Genesis 39. Tuone historia ya Yusufu. Historia ya Yusufu tunaijua, lakini tutapitia tu tuone vile kibali kilifanyia maisha ya Yusufu. Fungua nami katika kitabu cha Genesis, Mwanzo 39 na mstari wa 21. Kiambĩrĩria 39 twambĩrĩrie 21, tuone ũrĩa Yusufu nĩ tondũ wa gũkorwo nĩetĩkĩrĩkĩte kana Ngai nĩetĩkĩrĩte kibali gĩake gĩkorwo nake, maũndũ marĩa ahĩtũkĩire na agĩtuĩka wa kũhotana. Ndiposa ninataka tujifunze tuone ya kwamba kibali hupigana vita zako. Tupate kusoma neno la Bwana linasema, no rĩrĩ, Jehova arĩ hamwe na Jusufu, agĩkĩmwĩka maũndũ mega ma ũtugi, agĩtũma etĩkĩrĩke nĩ mũnene ũrĩa waroraga andũ arĩa ohe. Nake mũnene ũcio agĩtigĩra Jusufu ũrori wa andũ othe arĩa marĩ kuo korokoro-inĩ. Aha, neno la Bwana linaongea kuhusu wakati Yusufu, ukisoma hapo kutoka na hapo mbele kidogo, ukitoka kutoka kama hapo 15, utapata ya kwamba Yusufu alishukiwa na wana wao ama brothers wake wakamshukia Yusufu, na wakasemesana na wakaona ya kwamba watamshukua yule Yusufu wamuuze nchi ya Misri, kwa sababu mawasoni mwao walikuwa wamejiweka ya kwamba Yusufu ni kama anataka kuwa kiongozi wao. Kwa hivyo wakajadiliana na wakaona ya kwamba wapate kushukua Yusufu wakapate kumuuza katika nchi ya Misri. Na maandiko ya Bwana ukiangalia vizuri maisha ya Yusufu utapata kuona ya kwamba Mungu alikubali kutembea na Yusufu, kwa sababu mahali pote Yusufu alitupwa alikuwa anapata kibali cha Bwana na alikuwa anaweza kushindana ile vita. Na maandiko ya Mungu ukisoma hapa mbele ni historia kubwa. Hebu tuanze hapa mbele kidogo, tuanzie hapo 15 tuone kidogo tu maisha ya Yusufu vile yalienda. Wacha tuanze 10. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ona harĩa aragia na Yusufu mũthenya o mũthenya rĩ, ndaigana kũmũigua atĩ nĩguo akome nake. Huyu ni mama wa Potifa. Yusufu alipouzwa katika ile nchi ya Misri, alipata kiongozi mmoja ama mfalme mmoja aliyekuwa anaitwa Potifa. Na kwa sababu Yusufu alikuwa anatembea na kibali cha Mungu, alipokuwa akianguka ile mikononi, na nataka uone ya kwamba wanawe kana brother ciake nĩ cionete ta ciamwendia moko-inĩ ma thũ. Na kwa sababu Mungu alikubali kutembea na Yusufu, alipoashiriwa mikononi mwa adui, alienda akapata yule kiongozi ameanguka mikononi mwake, akamfanya. Ni kwa sababu Yusufu alikubali kutembea alikubali kutembea na Mungu, alipata ya kwamba kila kitu aliaminiwa na yule mfalme kilikuwa kinanawiri. Maandiko ya Mungu ukisoma historia kutoka hapa chapter 10, verse 10, utapata ya kwamba kila kitu Yusufu alikuwa ameaminiwa ilikuwa inanawiri. Vitu vyote vya mfalme vilikuwa vinanawiri. Kana ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Yusufu endio rĩ nĩgetha agatuĩke ngomboro Misiri rĩ, tondũ wa ariũ a nyina kuona ta arenda kũmakĩra rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga athire na Ngai, ama alitembea na ile kibali cha Mungu, alitembea hata katika ile nchi ya utumwa, akatembea na kibali cha Mungu ambacho kilimwezesha hata akiwa mikononi mwa utumwa, akaaminiwa kila uongozi wa mahali pale. Na maandiko ya Mungu ukisoma tu pole pole utapata kuona ya kwamba Potifa akamuaminia kila kitu ambacho aliitanishwa nacho. Na ninataka uone ya kwamba ni kwa sababu tu Yusufu alikuwa na kibali cha Mungu. Hata akiwa mikononi mwa adui, akaambiwa kila kitu ambacho kimeitanishwa na hii boma, utakuwa ukilida, utakuwa ukiongoza. Na ukiangalia maandiko ya Mungu na utizame vizuri sana, utapata kuona ya kwamba kila kitu ambacho aliaminiwa kilikuwa kinaenda vizuri, kilikuwa kinaenda kulingana na vizuri. Na yule wa kiongozi ama yule mfalme akaona ya kwamba mambo yake imeenda sawa. Na kwa sababu shetani ni muongo, akaingia katika mawazo ya yule mke wa mfalme na akatamani sana kuharibia Yusufu jina. Akatamani sana, maandiko ya Mungu inasema ya kwamba akatamani sana kumharibia ama kumfanya aibike katika ile boma ya mfalme. Na maandiko ya Mungu inasema ya kwamba kwa sababu Yusufu alikuwa mrembo. Na maandiko ya Mungu inasema ya kwamba yule mama kwa sababu alimtamani, akamuomba ya kwamba wapate kulala na yeye. Na kwa sababu Yusufu alikuwa na kibali cha Mungu, alikuwa anaelewa na kumtambua Mungu vizuri, utaona ya kwamba akakataa, akasema hii ni jambo shukizo machoni mwa Mungu. Ninataka uone ya kwamba kibali vile hupigania mtu. Kwa sababu Yusufu alifika mahali mpaka yule mama akakaa ya kwamba atamshika shangufu, na yule Yusufu kwa uwezo wa Mungu na kwa uwezo wa kile kibali alikuwa nacho akaweza kujitoa mikononi mwa yule mama. Na maandiko ya Mungu inasema ya kwamba alipong'ang'ana na kuashia yule mama nguo yake ya juu, kwa sababu alikuwa anataka kuokoa maisha yake, lakini yule mama alikuwa amejawa na shetani, alikuwa anataka kuharibu maisha ya Yusufu. Na kwa sababu Yusufu alitembea na kibali, alitembea na kibali cha Mungu, kile kibali kikawezesha Yusufu kupiganiwa vita, kikawezesha Yusufu kujitoa katika yale majaribu, ikawezesha Yusufu kujitoa katika yale mateso. Biblia inasema ya kwamba wakati Yusufu aliweza kujitoa mikononi ya yule mama, yule mama alipindua ile hadithi, akasema unajua nini? Mnaona huyu kama ni mtu wa Mungu, mnaona huyu ni kama ameogopa Mungu, amefanya hili na lile. Sasa akaanza kumwekelea mambo, akasema alikuwa anataka kunishika. Na ninataka uone ya kwamba huyu mke alikuwa mke wa mfalme. Na wakati aliambia mfalme, mfalme akawa na shukizo sana kwa sababu ya Yusufu, kwa sababu mfalme aliamini yale maneno ya mke wake, na kumbe mke yule alikuwa anataka kuharibia Yusufu. Ninataka nikuonyeshe sasa vile kibali inafanya. Wakati yule mfalme alisikia ya kwamba yule mama ana complain kuhusu Yusufu, anasema Yusufu alikuwa anataka kunishika, yes, sijui Yusufu alinifanyia. Akaghadhibika, akawa na ghadhabu sana, ndio maandiko inasema. Na akaamua akasema ya kwamba Yusufu ashikwe na awekwe korokoroni. Na ninataka uone ya kwamba Yusufu hakuwa amefanya dhambi, hakuwa na hatia, lakini majaribu imemkuta Yusufu. Na kwa sababu Yusufu alitembea na kibali, kwa sababu Yusufu kila kitu alikuwa anafanya kilikuwa kinanawiri, ni kwa sababu ya kibali cha Bwana. Mungu akamtetea hata kama aliwekwa katika korokoro, aliingia na Mungu kule korokoroni. Yusufu athiaga na Ngai. Haijalishi ni majaribu gani ambayo unapitia, haijalishi ni mambo gani ambayo yanakukumba katika maisha yako, lakini unapata ya kwamba kuna mambo inatukumba, tunasikia ya kwamba tumeishiwa na nguvu, tunasikia ya kwamba hatutaweza kuendelea tena, kwa sababu kama ni wewe ukiwa binadamu unaweza angalia hali ambayo umejikuta ndani yake, kwa sababu ilibidi Yusufu ashikwe na awekwe katika ile korokoro, sababu ati mfalme anasema ya kwamba alikuwa anataka kushika mke wake. Na kumbe Mungu naye hutetea mtu wake. Kumbe Mungu aliingia na yeye hata kule korokoroni. Ukisoma maandiko, hatutasoma ni kwa sababu ni hadithi kubwa, utapata ya kwamba Yusufu akashikwa na mfalme akaamuru ya kwamba Yusufu ashikwe na awekwe korokoroni. Na maandiko inasema ya kwamba akashikwa na akawekwa korokoroni. Lakini ninamshukuru Mungu ni kwa sababu hata kule korokoroni aliingia na Mungu, aliingia na kile kibali, na kumbe kile kibali kitamtetea mpaka kule ndani. Na maandiko ya Mungu inasema ya kwamba wakati alijipata ameingizwa korokoroni, akakuta yule kiongozi ama yule aliyekuwa analinda ile korokoro, akamwambia sasa umeingia huku. Na ni kwa sababu nataka uone kibali cha Mungu vile kufanya kazi. Na ni kwa sababu alikuwa na kile kibali.
Yule mtu akamteua. Ninataka uone sasa hii ni mara ya pili kwa Yusufu kupata kibali na kufanyika kuwa kiongozi. Alipoingia kwa ile korokoro, yule kiongozi wa korokoro, wa jela alimfanya kuwa kiongozi. Akamwambia, kwa sababu wewe umeletwa huku ni kwa sababu ya mambo ambayo umefanya. Ukijua ya kwamba hakuwa amefanya kila jambo, alikuwa na, hakuwa na, amefanya jambo baya. Akamwambia, kwa sababu umekuja hapa sasa, wewe ndiye nimefanya kiongozi wa hawa watu ambao umekuta katika hili jela. Utakuwa ukiwalinda, utakuwa ukiwaangalia, utakuwa kila kitu ni wewe nitakuwa nikiuliza maswali. Ninataka uone mambo ya kibali. Kibali inaweza fanya wewe ushikwe na uwekwe mahali ambapo watu wanatamani wakuharibie jina, watu wanatamani wakuangamize, wauishe na usahaulike. Lakini Mungu ni mwaminifu. Ni kwa sababu wakati ameashiria kibali chake kwako, hutembea na wewe. Tukiaga handu tugakua ngoro, ukona ta maundu macio magũgũthinĩkania, ukona ta maundu macio megũtũma mũranwo na Ngai, lakini kumbe Mungu hutembea na wanawake, kumbe Mungu hutembea na wewe. Yusufu akafanywa mfalme, akafanywa mkuu katika ile jela. Na maandiko yasema ya kwamba akaendelea kukaa, akaendelea kukaa. Na ninamshukuru Bwana ni kwa sababu ya kibali chake. Ukisoma utapata ya kwamba hakuna jambo akana gutire ũru ona ũmwe wakorire Jusufu, tondu Jusufu arĩ na gwĩtĩkĩrĩka. Jusufu nĩetĩkĩrĩte gũthiĩ na Ngai na nĩetĩkĩrĩte gũtongorio nĩ Ngai. Utapata ya kwamba tukimalizia hapo 21, hebu tusome 21. Nilikuwa naelezea ndio kwamba tukaweze kuokoa wakati. 21 inasema ya kwamba hapo 39:21, no rĩrĩ, Jehova arĩ hamwe na Jusufu, agĩkĩmwĩka maũndũ mega ma ũtugi, agĩtũma etĩkĩrĩke nĩ mũnene ũrĩa waroraga andũ acio arĩa ohe. Nake mũnene ũcio agĩtigĩra Jusufu ũrori wa andũ othe arĩa maarĩ kũu korokoro-inĩ. Naguo wĩra ũrĩa wothe warutagwo kũu nĩ Jusufu waũrutithagia. Ningĩ mũnene ũcio wa korokoro ndarĩ ũndũ ona ũrĩkũ aroraga wa maũndũ marĩa maarĩ watho-inĩ wa Jusufu, nĩ ũndũ Jehova aarĩ hamwe nake, naguo ũndũ ũrĩa wothe ekaga Jehova atũmaga ũgaacĩre. Haya ni maneno nina ambayo nimekuelezea kuhusu Yusufu, ya kwamba ni kwa sababu Yusufu alipitia hali gumu, lakini ni kwa sababu alikuwa na kile kibali cha Mungu. Neno la Bwana linasema ya kwamba jambo lolote Yusufu alikuwa anafanya, Mungu alihakikisha ya kwamba lile jambo limenawiri. Mungu alihakikisha ya kwamba lile jambo limekuwa nzuri. Mungu alihakikisha ya kwamba hata kama umeaminiwa wafungwa, nimehakikisha ya kwamba hakuna mfungwa mmoja atakayepotea, ukuwe ukijibu maswali, kwa sababu Mungu hukubali na huangalia kibali chake. Na ndiposa ninataka kuonyesha ya kwamba ni jambo la umuhimu sana kuigiza ama kupata na kujua kama unatembea na kile kibali cha Mungu. Ni undu uri bata muno gwĩtuĩria na gwĩthuthuria thĩinĩ wa njĩra ciaku, ũrore kana nĩ ngoretwo na gwĩtĩkĩrĩka ngĩthiĩ na rũgendo rũrũ ndĩrathiĩ, nĩ ngoretwo na gwĩtĩkĩrĩka. Mungu amekubali kibali chake kitembee na mimi, kwa sababu haya yote Yusufu alipitia, ukiangalia na ukitizama ni mambo magumu sana, na ukiangalia kama mtu binafsi unaweza pata ya kwamba ni mambo ambayo hangeweza kustahimili akiwa hana kibali cha Mungu. Lakini kwa sababu alitembea na kibali cha Mungu, unapata ya kwamba hata akiwekwa korokoroni, anaenda anafanya kazi ambayo ilikuwa kazi safi, na ile kazi Mungu anapitisha kwa sababu alimpea kukubalika. Na heri Mungu atusaidie kutembea na kibali, kwa sababu tutapata ya kwamba kuna mambo magumu tutapatana nayo. Utajikuta ya kwamba hata kuna kesi unajipata ndani yake, na kumbe ile kesi hata umewekelewa mambo, na kumbe hata ile kesi hakuna jambo lako la kujibu pale. Lakini ni kwa sababu shetani hufanya kazi kwa njia mingi, unapata ya kwamba umewekwa kwa kesi ambayo nia yake ni kukushafua, nia yake ni kushafua maisha yako. Na kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu, ukitembea na kibali cha Mungu utapata ya kwamba ile mambo ama ile mitihani yote unajaribiwa nayo unaweza kupita, kwa sababu neno la Bwana limetuambia hapa tukimalizia ya kwamba alifanya mambo yote ya Yusufu yanawiri, kana atũmaga maũndũ mothe ma Yusufu Magacĩre, kana nĩ gũikio korokoro-inĩ, kana nĩ kwĩrwo nĩ wenda kũnyita mũtumia wa mũthamaki. Maũndũ macio mothe nĩ makoraga Jusufu, no Ngai nĩ atũmaga Jusufu ahotane nĩ tondũ nĩ athiaga na gwĩtĩkĩrĩka kwa Ngai. Na ndiposa nimekuambia ya kwamba ni vizuri sana kujiangalia na kuuliza Mungu, Mungu, kwa sababu ninafanya hili jambo, Mungu, kwa sababu ninatembea hii safari, je, nimepata kibali machoni mwako? Je, ninacho kibali machoni mwako? Kama vile tumeona kwamba Musa alikuwa anaulizia Mungu, na kwa sababu umeniambia tuondoke, na kwa sababu umeniambia niokoe wana wa Israeli niwaongoze, nimepata kibali, nimepata kibali mikononi mwako. Na Mungu akamjibu akamwambia, wewe umepata kibali. Kwa hivyo ni jambo la muhimu sana na jambo la maana sana kupata kibali machoni mwa Mungu. Na unajua ya kwamba unaweza tembea bila kibali, lakini ni vizuri sana kulimia kile kibali, ung'ang'ane upate kile kibali. Utapata ya kwamba kila jambo ambalo litakupata, kwa sababu tu katika maisha haya tutakutana na mambo mengi, lakini tutawezeshwa na kupata kibali cha Mungu. Ninataka tuone mtu mwingine ambaye alipata kibali, ambaye ni Esther. Tunajua hadithi ya Esther. Fungua nami katika kitabu cha Esther 5. Esther 5. Tuanzie hapo mstari wa kwanza. Tuone naye Esther vile alipata kibali cha kuwa katika nyumba ya mfalme. Na Mungu ni mwaminifu sana, ni kwa sababu kuna mambo ambayo ni kwa sababu tu ya kibali. Tunajua ya kwamba Esther aliingia katika nyumba ya mfalme baada ya mke wa mfalme Vashti kuasi na kujifanya ama akapata malingo, akaondolewa na mfalme, na mfalme akaagiza ya kwamba atafutiwe mke mwingine. Na hapa ndipo hadithi ya Esther inaingilia. Unapata ya kwamba Esther alipata kuingia katika nyumba ya mfalme, lakini watu wa kwao mahali alikuwa ametoka wakawa na wakati mgumu na wakawa wanataka kuangamizwa na maadui zao. Lakini ninataka uone ya kwamba mambo ambayo Esther alifanya, tutasoma katika kitabu cha Esther 5 verse 1. Tupelekane tuone ile hadithi, tuone umuhimu wa kupata kibali, jambo ambalo kibali hufungulia mtu mlango, kibali hufanya mambo makubwa yaonekane. Na ukumbuke ya kwamba nimekuambia kibali hufanya mtu Mungu akupiganie vita. Na ndiposa unapata ya kwamba Yusufu kila mahali alienda alipiganiwa na Mungu kwa sababu alipata kibali chake. Alipiganiwa na Mungu na akaenda akafanyika kuwa kiongozi, ni kwa sababu tu ya kibali. Na unapata ya kwamba pia ile mambo yote alikuwa anaaminiwa afanye ama aangalie, alinawiri bila watu wao kujua ya kwamba Yusufu bado ako hai. Lakini naye Mungu ni mwaminifu sana kwa sababu alitembea na Yusufu hadi dakika ya mwisho. Katika kitabu cha Esther 5 na mstari wa kwanza, tutasoma tu kwa Biblia yangu ya Kikuyu na tutaona vile mambo yalifanyika. Tusome pamoja. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mũthenya wa ĩtatũ Esteri agĩkĩĩhumba nguo ciake iria ciehumbagwo nĩ athamaki atumia, agĩkĩrũgama handũ nja harĩa harĩ thĩinĩ mũno kũu nyũmba-inĩ ya mũthamaki, o harĩa hang'ethanĩire na nyũmba ĩyo ya mũthamaki. Nake mũthamaki agĩkorwo aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩa ũnene o nyũmba-inĩ yake ya ũthamaki, ang'etheire itonyero-inĩ rĩayo. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mũthamaki ona Esteri mũtumia wake arũngiĩ hau nja ĩyo, agĩtĩkĩrĩka nĩwe, agĩkĩmwambararĩria rũthanju rwake rwa ũnene rwa thahabu rũrĩa anyitĩte na guoko. Tondũ ũcio Esteri agĩthengerera hakuhĩ, akĩhutia rũthanju rũu mũthia-inĩ waruo. Nake mũthamaki agĩkĩmũũria atĩrĩ, Esteri mũthamaki ũyũ mũtumia, ũbatairio nĩ kĩĩ? O naguo ũndũ ũrĩa ũkwenda kũhoya-rĩ, nĩ ũrĩkũ? Ũndũ ũrĩa ũkuuga wĩkwo-rĩ, o na ũngĩkorwo ũkuuga ũheo nuthu ya mabũrũri marĩa njathaga-rĩ, ti itherũ nĩũgwĩkwo. Nake Esteri akiuga ũũ, kũngĩkorwo we mũthamaki wakwa nĩũkuona arĩ wega, ndagũthaitha mũũke ũmũthĩ na Hamani iruga-inĩ rĩrĩa ngũrugithĩirie. Nake mũthamaki akiuga atĩrĩ, ta tũmai Hamani Aharĩrie nĩgetha gwĩkwo o ta ũrĩa Esteri oigĩte. Nake mũthamaki ona Hamani magĩgĩthiĩ iruga-inĩ rĩu Esteri arugithĩtie. Haya ni maandiko ambayo tumesoma, na ukisoma hiyo hadithi hapo mbele utaona ya kwamba wakati Esteri alifanikiwa kuingia katika nyumba ya mfalme ama kufanyika mke wa mfalme, utapata ya kwamba kuna wakati ulifika akakutwa na watu wa kwao ama mahali alikuwa ametoka, na wakaja wakamwambia ya kwamba tunataka kuangamizwa, tunaomba utuombee, tunaomba ukute mfalme umwambie atutetee kwa maadui zetu. Na maandiko ya Mungu ukisoma hapo mbele utaona ya kwamba Esther aliwaambia, edeni muombe siku tatu na mimi niombe siku tatu, niombe kibali ama niombe kibali ili kwamba wakati nitakapoenda mbele za mfalme ama nitakapo peleka ili ombi mbele za mfalme nikubalike na yeye, kwa sababu ilikuwa jambo ambalo ungeenda wakati ule ungeenda mbele za mfalme bila kukubaliwa ama bila kuitwa na mfalme, ulikuwa unapata ya kwamba alikuwa anaamuru ushikwe na uangamizwe, kwa sababu kuenenda wakati ule mbele za mfalme haikuwa jambo rahisi. Kuenenda mbele za mfalme wakati ule ilikuwa ni kung'ang'ana, ilikuwa ni kufanya jambo gumu. Na ndiposa Esteri alipata kuona ya kwamba, na kwa sababu mmeniambia jambo gumu sana ya kwamba niende nikawatetee mbele za mfalme, mimi nami nimewatuma kazi, muende muniombee kibali, muende mwambie mfalme anikubali tu nilete mateta yake yangu mbele zake. Na unapata ya kwamba waliporudi wakaenda wakaomba, na kupitia kuomba Esteri alipata ile kibali. Esteri akakubalika mbele za mfalme. Na unapata ya kwamba ukisoma ile maandiko, wakati Esteri ile siku tatu ilimalizika, Esteri sasa akachukua hatua, akaenda kuleta ile kesi mbele ya mfalme. Na ingekuwa tu asikubalike, na kama hangeshukuliwa ile fimbo, maandiko ya Mungu inasema ya kwamba kama mfalme alikuwa amekukubali, kuna fimbo alikuwa anainua, anaonyesha ya kwamba amekukubali. Na kama hangeshukua ile fimbo, ulikuwa ya kwamba wewe haujakubalika kuenda mbele za mfalme na ungefanyiwa jambo lolote lile baya maishani mwako. Kwa hivyo Esteri kupitia kuomba akapata ile kibali ya kuenenda mbele za mfalme. Kupitia maombi akapata kibali, na maandiko ya Mungu inatuambia ya kwamba alipoenda mbele za mfalme, alienda bila mfalme kujua ni nini anahitaji. Ni kwa sababu tu amebeba kibali na ni kwa sababu tu amekubalika. Akasimama tu pale bali, akasimama na mfalme. Maandiko ya Mungu inasema mahali mfalme alikuwa ameketi katika kiti chake cha mfalme, akitizama tu, kwa sababu alikuwa amelingana na lango kama vile mimi nimelingana na huu mlango wa kuingia. Sasa mfalme akiwa ameketi akaona Esteri akija mahali pale, amesimama, amevaa nguo za kifalme. Nataka uone vile kibali sasa kinafanya kazi. Esteri hajanena jambo kwa juu ya mbele za mfalme, na mfalme amemuona kwa ubali, akasema yule ni mke wangu, mfalme amevaa nguo za ufalme. Ninaomba na ninatamani kujua ni nini anatamani, na hata kama ni ufalme ambao ninatumikia anahitaji nusu, ninaweza mgawia na nimpe. Lakini nataka uone ya kwamba Esteri hakutembea tu, Esteri hakuchukua tu hatua kuenenda. Esteri aliomba kibali, akaomba Mungu, ninaomba nitakapoenda mbele za mume wangu ama mbele za yule mfalme nipate kibali machoni mwake. Kwa hivyo Esteri akaulizwa, mfalme alipomuona kwa mbali akamuuliza, ni nini imekuleta? Na hata kama unataka ufalme nusu, mimi nitakukatia, ni kwa sababu umepata kibali. Ninataka uone kibali hupigania mtu. Ingekuwa ni jambo gumu sana, na ingekuwa ni jambo ambayo ingepata hata Esteri amaliziwe kama hangelimia kibali chake. Lakini kwa sababu alijua ile siri, akajua ya kwamba ni jambo muhimu sana, sio kuenenda tu, sio kutembea tu, lakini kwanza nipate kibali. Kwa hivyo ndiposa nataka kukusukumia, kwa sababu wakati wetu umesonga sana. Nikusukumia na nikwambia ya kwamba ni jambo la muhimu sana Tembea na unapoendelea ujiulize, maishani mwangu haya mambo yatakuwa rahisi kama nitapata kibali. Ninatembea, ndio ninatembea na ninafanya mambo mengi. Unakuta ya kwamba katika maisha yako kuna maugumu mengi ambayo unapitia, lakini washa nikuambie siri siku ya leo, ukilimia ile kibali upate kuomba Mungu, Mungu, kama ninacho kibali chako, haya mambo ni rahisi sana maishani mwangu. Na nimekwambia ya kwamba mambo lazima yatakukuta, mambo lazima yatakuja, kwa sababu haikujarisha kama Yusufu alikuwa mfalme, alikuwa ameteuliwa na Mungu. Gutiamakanagia kana Yusufu nĩarathĩirwo akerwo nĩ ũgatuĩka mũndũ mũnene. Gutiamakanagia maũndũ maritũ no makorire Yusufu, na maũndũ ma kũmũgitĩra hinya no mamũkorire. No ũma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, na kwa sababu alikuwa na ile kibali cha Mungu aliweza kuhitimu yale mambo yote. Kwa hivyo ni tamanio langu na ni tamanio lako ya kwamba tulimie kama tuko na umuhimu, yani tupate kujua umuhimu wa kutembea na kibali cha Mungu. Tutamani kujua ya kwamba jinsi ninavyotembea, jinsi ninafika mahali ninafujwa moyo na mambo ambayo ninapitia, jinsi ninafika mahali ninauliza Mungu, Mungu wangu uko wapi, kwa sababu ya mambo magumu ambayo nimekuwa nikipitia. Lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu sana, na mahali ambapo ameashiria kibali chake hupigana vita, tumwambie atusaidie, atupiganie vita zetu kwa sababu ya kibali chake. Tumwambie kubali tu kuongeza kibali chako maishani mwetu, kwa sababu hata kama vita itakuwa gumu, kupitia kibali chako tutapata kuhitimu. Esteri akakubalika machoni mwa mfalme kwa sababu tu ya kibali. Na unaona ya kwamba mambo makubwa, mambo ambayo hayangewezekana tu ovyo. Imagine mfalme akiambia Esteri, hata kama unataka nikukatie ufalme wangu nusu, nitakukatia. Hata hakuwa amepeleka mateta yake, lakini mfalme amefunguka moyo, amekuwa rahisi kwa yale maombi ya Esteri kwa sababu tu ya kibali. Kwa hivyo ninataka kusema nikimalizia, kibali hufanya hata maombi ijibiwe. Kibali hufanya tamanio ya mioyo yetu itimie. Na kibali hupigania mtu. Kibali huondoa ugumu wote. Kibali huondoa jambo lote ambalo tunaona ni gumu. Na ndiposa unakuta ya kwamba Nehemia, tukimalizia, alipokuambiwa ya kwamba ukuta wa Yerusalemu umebomoka, umebomolewa, ilikuwa jambo gumu sana. Ni kwa sababu Nehemia alikuwa anafanya kazi katika nyumba ya mfalme, na ilikuwa jambo gumu sana kuomba ruhusa atoke kazini aende akajenge ule ukuta mara tena. Lakini kwa sababu Nehemia alipata kibali, hata mbele ya kuomba mbele za mfalme. Ukisoma katika Nehemia 2 utaona ya kwamba hiyo historia iko katika kitabu cha Nehemia 2. Vile Nehemia alipata kibali cha Mungu, na kwa sababu Mungu ni mwaminifu sana, akahusunika kusikia ya kwamba ukuta wa kwao umebomoka. Akasikia amebeba ule mzigo wa Mungu. Na maandiko ya Mungu inasema ya kwamba akafaga na akaamua ya kwamba ataenda kwa mfalme aombe ruhusa, aende akajenge ukuta wa kwao, alafu arudi kazini. Kama vile watu wengi huwa wanafanya, unaenda unaomba ruhusa kwa bosi wako ama ambaye amekuajiri, unamwambia mfalme ama bosi wangu, kuna mambo ambayo imenishika sana na ninataka unipe ruhusa ya siku 2 ama siku 3 niende nikafanye lili na lile. Hivyo ndivyo Nehemia aliposikia ya kwamba ukuta wa kwao umebomoka, aliamua kuenenda mbele za mfalme, pia jambo ambalo lilikuwa gumu kama hili la Esteri. Lakini Mungu ni kwa sababu alikuwa amempea ile kibali na alikuwa amempea ule mzigo. Nehemia alienda na bila kuwanena neno lolote mbele ya mfalme. Mfalme, maandiko ya Mungu inasema ya kwamba kumtizama tu, alikuwa anafanya huduma zake kama kawaida mbele za mfalme, alikuwa ameenda kutimiza wajibu wake kama vile huwa anafanya mbeleni. Na maandiko ya Mungu inasema ya kwamba alipotusimama mbele ya mfalme, mfalme kumtizama tu, amekuambia, akamuuliza, ni nini imekufanya uwe na chukizo?
Ni nini inafanya uso wako uwe kama uko na hofu? Ni nini imefanya uhusunike? Na kwa sababu ni Mungu alimpea kibali, Mungu akatengeneza njia. Kwa hivyo ninataka kusema, wakati Mungu amekupea kibali, Mungu hutengeneza njia. Haijalishi ni ofisi gani ambayo unataka kuingia, haijalishi makaratasi yako umeshika upeleke kwa ofisi gani, lakini ukipata tu kile kibali, utapata ya kwamba hata hakuna statement unafaa kupeana. Unapata Mungu ameshafungua milango, wao ndio wanakuuliza ni nini nakuleta hapa? Unakaa mtu wa Mungu, unakaa kuheshimika, hebu tuambie ni jambo gani ambalo unahitaji. Kwa hivyo ni kusema wakati uko na kibali cha Mungu, kibali hufanya mambo ikuwe rahisi. Kibali hurahisisha mambo. Unakuta ya kwamba mambo ambayo unafaa kufanya kwa ugumu, ukipata tu kibali cha Mungu, mambo itakuwa rahisi, kwa sababu Mungu huangalia kibali chake ili kwamba aweze kutimiza mapenzi yake. Na kibali hupelekana na neema. Kibali na neema ni kitu ambacho kinafanya kazi kwa kitu kimoja, ama kuitikirika. Neema tutaita aje? Kibali na neema inafanya kazi kwa umoja. Unapata nikipata tu neema, milango inafunguka mbele yangu. Nikipata tu kibali, mambo mengi inafanyika, ni kwa sababu nimetetewa. Kwa hivyo ningetamani na ningeomba kila mtu ajiulize, je, ninatembea? Je, nimefika mwisho? Ninacho kibali ambacho kitafanya nitetewe? Ninacho kibali ambacho kitafanya niweze kuhitimu kwa haya mambo yote? Mungu awabariki sana. Mimi nimemalizia na ninamshukuru Mungu. Hebu tukawapate kuomba ili kwamba nikamkabidhi aliye na matangazo. Baba, ninakushukuru na ninakuinua asubuhi ya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwaminifu sana na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tunakushukuru ni kwa sababu ya nafasi hii ambayo umetupea tukaweze kulishiriki neno lako Bwana. Na tamanio la moyo wetu na mawazo yetu ni kwamba tukapate kibali machoni mwako Bwana, tukapate kibali kutoka kwako Jehova, ili kwamba mambo yote ambayo tutafanya na jambo lolote ambalo tutagusa kulifanya likubalike na likuwe rahisi kwa sababu ya kibali tu chako. Tunakuomba Mungu utusaidie na utukumbuke na utujaze sana kwa kibali chako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunapoendelea kwa ibada zetu siku ya leo, tunaomba ya kwamba ukazidi kutunenea, ukazidi kuwa pamoja nasi. Kubali uwepo wako uwe mwingi mahali hapa, katika jina takatifu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, tuseme amen. Bwana awabariki sana. Ningetaka tu kwa heshima nimualike pastor.